Rafiki kama huyu pweke, yupwe, oh Yesu yupwe, oh Yesu, Yesu ajua shida yangu, aweza kuniongoza.
Yesu yupweke, yupweke. Yesu ajua shida zetu, aweza kuniongoza.
Hapana, hapana
Hapana rafiki
rafiki kama Yesu yupwe, yupweke, yupweke.
yupweke, yupweke.
Kweli Bwana, hakuna rafiki kama wewe. Wewe ni rafiki wa pekee katika ulimwengu huu. Hata wakati ambapo marafiki wa karibu wanaweza kuondoka, hata wakati ambapo wazazi wanaweza kuondoka, hata wakati watu tuliowategemea wanaweza wakatuacha na kuona kwamba hatuna maana. Ushukuriwe Mtakatifu, kwa maana hujawahi kumwacha mtu. Tuna ushuhuda na tunaona ukitenda katikati ya maisha yetu na katikati ya maisha ya watu wengine. Asante kwa neema ambayo umetupa katika asubuhi hii, tuweze kusogea katika nyumba yako, tuweze kutafakari neno lako na kuweza kukuomba ili uweze kutusaidia katikati ya maisha yetu, ili tukuone wewe Bwana. Tunapoendelea na kipindi hiki, katika kipindi hiki cha neno, tunaomba Roho Mtakatifu wako akaseme nasi kwa namna ya ajabu, sawa sawa na vile ulivyokusudia. Nitumie tu kama chombo kwa ajili ya kazi yako ya ufalme, ili neno lako lipate kwenda mbele, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana, mnaitia kama mna usingizi. Sasa mna usingizi. Bwana asifiwe sana. Unajua usitikie kama una usingizi. Ya huko hakuna vitanda. Bwana asifiwe sana. Basi ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo ameweza kunipa tena asubuhi nyingine. Na leo tutaendelea na somo letu ambalo tulianza Jumatatu ya wiki hii linalosema mapenzi ya Mungu. Na jana tulikuwa tumeanza eneo la pili, tunasema mambo yanaweza kumuongoza mtu kujua mapenzi ya Mungu, mambo ambayo yanaweza kumuongoza mtu kuyajua mapenzi ya Mungu. Na hapa nikasema kwamba kuna watu wanakuwa na maswali mengi, nawezaje kuyajua mapenzi ya Mungu? Sasa nikakuletea mambo haya ambayo yanaweza kumuongoza mtu au yanaweza kukuongoza wewe kuyajua mapenzi ya Mungu au yanaweza kuniongoza mimi kuyajua mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza tukasema ni shauku ya kumjua Mungu kwa dhati, tukaeleza. Lakini tukaja jambo la pili tukasema maombi ya kuomba uongozi wa Mungu, maombi ya kuomba uongozi wa Mungu, yaani kuomba Mungu akuongoze. Sasa kwa sababu kama uongozwi na Mungu, maanake Mungu si kiongozi wako, hauwezi ukatembea katika mapenzi ya Mungu hata kama unatamani. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna watu wamekuwa wanatamani, natamani sana nikae katika mapenzi ya Mungu, lakini haombi, hana maombi, yaani hamuombi Mungu, yaani yeye anaamini kwamba hicho kitu kitatoka tu mbinguni, kitashuka tu kwenye maisha yake, ataanza kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, pasipo kujua kwamba yupo katika ulimwengu ambao una vita. Mwili unampiga, na shetani anampiga pamoja na dunia inampiga. Sasa katika hao maadui watatu, usifikiri kwamba watakuruhusu kirahisi utembee katika mapenzi ya Mungu kama hauna maombi ya kuomba uongozi wa Mungu kusaidie wewe kutembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema kwamba sisi, yani yeye, yani sisi pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, kusoma na kutafakari neno la Mungu kwa utaratibu. Kusoma na kutafakari neno la Mungu kwa utaratibu, kwa utaratibu. Bwana asifiwe sana. Kama tunatamani kutembea katika mapenzi ya Mungu, ni lazima tuwe wasomaji wa neno. Na sio kusoma tu kama unasoma kitabu cha hadithi, na sio kusoma tu kama unasoma gazeti, na sio kusoma tu kama unasoma moduli za chuo, sio kusoma tu. Hii ni kusoma pamoja na kutafakari, na unasoma kwa utaratibu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mwingine anasoma kama mstari kamoja, anatoka pale anasema nimesoma Biblia. Nikasoma kama mstari kamoja kama Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Afu na yeye anasema mimi nimesoma Biblia. Umesoma Biblia yako, umesoma mstari.
Kamata aya nzima, soma hiyo aya, ielewe, muombe Roho Mtakatifu akutafakarishe kuna nini hapo. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye kila aya. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unachomoka mstari kamoja unasimama nako. Inawezekana kale kama mstari unakosimama nako kule nyuma, kule mbele, kwenye mstari unaofuata kanapingwa. Bwana asifiwe. Na hii mbinu niwape tu siri, ndio wanaotumia manabii wa uongo sana kukamata kanisa. Kwa sababu wanajua watu hawasomi neno. Nikija hapa nimepiga zangu suti, nimechomikia vizuri, nina tai, nakuja na kamstari kamoja tu nachoma kwenye Biblia huko. Na wewe kwa sababu hausomi ninakukamatia pale pale. Unasikia? Hey, huyo nabii alifanya hivi na hivi na hivi. Unaona kwenye maandiko imeandikwa. Na wewe kwa sababu maskini ya Mungu Biblia una ugomvi nayo. Huisomaji. Lakini kukaa kuangalia episode za Kikorea ya kwanza mpaka ya 100 na kila episode ina dakika 30. Unaweza. Lakini tukikwambia soma neno ili ujue mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yamefichwa kwenye neno. Ahadi za Mungu juu ya maisha yetu zimefichwa kwenye neno. Imani yetu inaongozwa kupitia neno, sio tu story. Neno. Chochote ambacho kinafanyika kwenye maisha ya muamini ambaye kwa kumwamini Yesu Kristo kinatokana na neno. Kama usomi neno, ni kuhakikishie hautaweza kuyajua mapenzi ya Mungu. Lakini ili uyajue mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, lazima uwe msomaji wa neno. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuja kuona kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12, kipindi Yesu anajaribiwa alishinda kwa nini? Kwa neno. Sawa, nimesema pointi ya kwanza. Inawezekana ukawa una maombi ya kuomba uongozi wa Mungu, sawa, Mungu akashuka akuongoze. Sasa anakuongoza vipi kama una neno? Atakuongoza kwa sababu kuna muda atakupa jambo la kufanya uyatekeleze mapenzi yake. Hauna neno la kukusaidia kuweza kusimama. Hauna. Pale Yesu alikuwa ametoka kwenye maombi siku ngapi? 40. Usiku na mchana hajala, lakini shetani akumuogopa akaja. Sasa hiyo scenario ilipo kanisani, wengi wana maombi wengi wanasema mimi ninaomba shetani anaweza kanigusa na nguvu za Mungu. Hauna neno, nikuhakikishie atakupepeta kama mchanga, tena mchana kweupe. Hatakutikisa kama yani. Yesu alishinda kwa neno, imeandikwa, imeandikwa. Yaani wewe kama unasema shetani alijui neno, analijua hili neno hili. Nimekwambia mwanzoni, manabii wa uongo wanatumia nini? Neno. Neno. Unajimaliza, unajipeleka mwenyewe kwenye shimo. Mwenyewe, yaani hatumii hata nguvu, sikukulazimisha, sikuvutavuta, siku. Sasa najua una neno. Sasa ili uweze kuyajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, lazima uwe msomaji wa neno. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja siku moja nilikuwa nimekaa naye, akamwambia rafiki yangu mmoja kama mwaka juzi, akasema mimi sina muda wa kusoma neno, halafu muda huo anacheza game. Nikamwambia sasa tumekaa pale, mimi kuna muda huwa tunapenda kuweza kaenda tu sehemu nikakaa, nikawa nimepata utulivu, nimekaa tu nimetulia, lakini kumbe ndani mimi ninafikiria yangu nafikiria tofauti kabisa. Sasa nimekaa pale, nimekaa na yule jamaa anacheza game kwenye kazi yake, amecheza game takriban nusu saa la mpira. Sasa nikamwambia ndugu yangu, unapata muda wa kusoma neno? Akasema mimi sina muda. Nikamuuliza huu muda wa kucheza game kwa nini usiuconvert? Uende kwenye neno. Eti kila kitu kina nafasi yake, kila kitu kina utaratibu wake. Ambia endelea. Nafikiri shetani na nini mjomba wako. Endelea. Nikamwambia endelea. Endelea. Kama muda wa kusoma neno una, muda wa kukaa kijiweni kupiga story unao, kama muda wa kusoma neno una, muda wa kukaa kucheza game unao, kama muda wa kusoma neno una, muda wa kukaa kusoma masomo darasani unao, kama muda wa kusoma neno una, ila muda wa kukaa kufanya kazi zako binafsi unao. Nataka nikuhakikishie hutaweza kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Sawa? Nimekwambia mfano. Mungu anaweza akazungumza na wewe kabisa akakwambia fanya kitu fulani. Kitakachokupa insurance uhakika ni neno. Ni neno. Kwa sababu huko kwenye neno kuna mifano ya watu. Wewe sio wa kwanza kupewa taski ya Mungu, sio wa kwanza. Kuna mifano ya watu Mungu walipewa taski ya Mungu wakataliwa mpaka na wazazi wao. Mfano Yusufu. Wewe unafikiri ule mwili wa Yesu pale ulikuwa ni mwili? Kilichokuwa kinatafutwa ni mwili wa Yesu. Sababu Mungu ili asilie kwenye maisha yetu anatumia mwili. Kwa hiyo aliingia kwenye mwili wa Yesu, alikuja kwa namna ya mwili lakini alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa pale ni kuua mwili. Bwana asifiwe sana. Fungua nami kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Zaburi sura ya kwanza, yani ile tu sura ya kwanza pale. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Maandiko yanasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Sasa huyu nimekuonyesha kuna mtu mmoja yeye anapata muda wa kukaa katika baraza la watu wenye mizaha, anapata muda wa kucheza game, anapata muda wa kutulia kupiga umbea, anapata muda wa kufanya shughuli zake katika maisha. Lakini mstari wa pili hapo Mungu anasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia hizo. Lakini mstari wa pili anasemaje? Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Kutafakari sheria ya Bwana maana yake ni kulisoma neno la Bwana. Sheria ya Bwana utaijua kupitia neno. Tusidanganyane. Bwana asifiwe. Tusidanganyane. Hii itakupa uzima wa kiroho. Hii itakupa uzima wa kiroho. Lakini tatu anasema hivi, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanyaje? Litafanikiwa. Hata kama kimbunga kitakuja kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu una neno, kwa sababu unatafakari sheria ya Bwana, hakuna ambacho kitakutikisa. Sasa wewe hauna neno, umesimama tu hivi, unafikiri shetani akija na kuacha salama? Anapita na wewe kama upepo wa kisulisuli. Nashangaa upo. Hey, bwana mimi zamani nilikuwa ni mwana maombi mzuri. Bwana mimi zamani nilikuwa naenda mwana mgoli kila muda. Bwana mimi nilikuwa naweza kufunga tatu kavu. Bwana yaani unabaki sana zile historia ambazo kwa Mungu hizo yaani hizo ni kama tu hazina maana yoyote. Sababu wewe tena ni mtu tofauti, yaani haupo kwenye mapenzi ya Mungu. Sio unabaki tu na zile story. Unajua mimi nilikuwa nafunga siku 7. Yaani unabaki na story, hizo story tu. Unajua mimi enzi zangu nilikuwa naweza kupiga maombi masaa 3 nikajifungia chumbani. Enzi zangu wewe una enzi yani. Alafu sasa hivi uko wapi? Wakati ulitegemea kutoka kwenye masaa 3 kule kwenye masaa 4, 5, 6, 7 unatafakari uwepo wa Bwana. Maana hiyo ukiona ulikuwa unakaa saa moja, lakini sasa hivi ukai saa moja, unakaa nusu saa yenyewe umechoka, utamani kuendelea, hapo tayari ushapigwa bao. Bwana asifiwe sana. Some mstari mwingine twende pointi nyingine. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 na mstari wa 105. Maandiko yanasema hivi: neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Au kwa lugha nyingine, neno la Bwana linaweza kunisaidia mimi kuyajua mapenzi ya Bwana. Neno la Bwana ni taa, kazi ya taa ni kumulika. Sisi tuko duniani kama wageni. Sisi tuko duniani hatujui yatupasayo kufanya, lakini kinachotufanya sisi tujue yatupasayo kufanya. Ndio maana unaona Yesu alipoingia hekaluni akaomba kitabu cha gombo la chuo, lete hicho kitabu cha Isaya, weka hapo. Akafunua kwanza kabla ya kuanza huduma, akafunua Isaya ngapi hiyo? 61, sio? Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, afu akafunika pa. Alikuwa anatambulisha kwamba neno linalishuhudia, yaani neno linanieleza cha kufanya. Kwa hiyo hata kama nyie Mafarisayo, makuhani hamniamini, hiyo hainipi kuogopa. Bwana asifiwe sana. Sababu kuna namna Mungu anaweza kusema na wewe mapenzi yake ufanye. Una neno unafikiri utasimama? Yesu anafunua. Yaani kama msomaji mzuri wa Biblia, ukiona kwenye zile nyaraka, kwenye zile Injili nne, utaona hicho kitu. Kuna sehemu Yesu anaingia hekaluni. Nitakuonyesha kesho. Anaingia hekaluni, anasimama, anawaambia, ninaomba gombo la chuo leta hapa. Hai, cha Isaya anafunua Isaya 61. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, alafu anafunika, anaendelea na mistari mingine, alafu anafunika, anaondoka. Anajitambulisha kwamba kuna sehemu nyingine anawaambia kama nyinyi hamniamini, Baba ananishuhudia na neno linanishuhudia kwamba mimi ni Kristo. Sasa wewe neno linakushuhudia alafu hutaki kulisoma, utajuaje ahadi zako? Nitakuongozaje? Sasa neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na hadi Daudi alijua kwamba pasipo neno la Bwana hakuna ambacho kinaweza kikasogea kwenye maisha yake. Hawezi kuwa na mwanga.
Hawezi kuwa na mwanga. Kwa sababu gani? Maisha yako hivyo. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye changamoto ukaona giza, lakini neno la Bwana linakumulikia, unaona mwanga. Hata kama watu wengine wanaona giza kabisa, wanaona wewe jamaa huwezi ukapona. Yaani wewe huwezi ukafaulu. Yaani watasema wanavyosema kwa sababu wanaona kwa namna ya nje, lakini ndani neno linakushuhudia, unaona mwanga kabisa, mimi napona, mimi nafaulu. Hata kama nyie mnaona kimwili, ila mimi kiroho naona ushindi. Bwana asifiwe sana. Sasa una neno utaweza kushuhudiaje mapenzi ya Mungu? Sababu Yesu kuna sehemu anawaambia wanafunzi wake, nitakufa, nitakuja, nitafufuka siku ya tatu. Petro anamwambia Bwana, sikia wewe, haya hayatakupata wewe, tupo majembe hapa tutakutetea. Sasa Mungu anamwambia Yesu, Petro, nenda nyuma shetani, sababu neno la Kristo lilikuwa ndani. Kristo mwenyewe ni neno. Anawaambia sasa, sikia, huyu sio Petro unayemjua, huyu ni shetani kaingia kwa Petro. Kwa hiyo sikia, wewe shetani, nenda nyuma, Petro leo mbele twende. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe pia shetani anaweza akatumia watu kutoa kwenye reli. Nafikiri utamuona na mapembe yake, hata kutoa kwenye mapenzi ya Mungu kupitia watu. Unaweza ukaenda ukawaambia big plan ulizonazo, unakwambia wewe haiwezekani hiyo. Mungu anakuambia fanya hivi, mwanangu, haya ni mapenzi yangu kwako, niko tayari kukusaidia, niko tayari kukuvusha, niko tayari kukutetea pamoja na hali unayopitia. Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, wala hakuna neno lisiloliweza, yote nayaweza. Nafikiri utashinda kama una neno? Ni ngumu. Kwa hiyo ili tushinde tunahitaji neno. Jambo la nne la kuweza kuyasaidia kuyajua mapenzi ya Mungu. Jambo la nne, kujitakasa na kuishi maisha ya utakatifu. Jambo la nne, kujitakasa na kuishi maisha ya utakatifu. Hapa nazungumza kwa habari ya toba, kwa habari ya kutengeneza, kwa habari ya kukaa mbali na dhambi, sio kucheza na dhambi. Unajua kuna watu wanacheza na dhambi, atatubu Jumapili. Sasa unasemaga siku moja hapo, unampa Mungu kazi. Yaani Jumapili hii, Baba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ile wiki tena unaenda tena unamwambia Bwana Mungu tena analifuta kwenye kitabu cha hukumu. Anayeona kama kamchezo. Hivi fikiria wewe ndio ungekuwa Mungu. Jumapili mtu amekuja, futa jina langu, amefuta. Hii kaandika huku. Kesho yaani amekufuta huko kwenye kitabu cha hukumu, kaenda kwenye kitabu cha uzima. Amekusamehe. Alafu Jumapili tena ijayo ile wiki umevuruga, kakutoa kwenye kitabu cha uzima, kakurudisha. Wewe anafanya kazi ya kufuta. Hebu acheni. Umeona haya haileti. Yaani wewe Mungu anafanya kazi ya malaika wanafanya kazi ya kufuta, kuandika, kufuta. Sasa usipokaa makini unashangaa anakuja kukuvuna ukiwa katika upande usio sahihi. Nini namaanisha? Maana yake ni maisha ya kujitakasa. Anasema hivi Mungu kwenye kitabu kile cha Waebrania 12:14 anasema hivi, Waebrania 12:14 anasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na watu wote, kuwa na amani na watu wote. Alafu anasema na huo utakatifu, Waebrania 12:14, ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kumuona Mungu maana yake ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Kumuona Mungu ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Sasa useme mimi jitakase. Usicheze na dhambi. Kimbia dhambi. Kuna dhambi nyingine maandiko yanasema ni za kukimbia. Haja mimi na upako kama Yesu, kwa hiyo naweza kukaa tu hapa. Haja. Wewe una mwili, kumbuka. Yesu alikuwa Mungu. Na hiyo kuna vitu vingine. Yesu alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Kwa hiyo hata yeye alikuwa anakaa na wenye dhambi. Lakini wenye dhambi walikuwa hawambadilishi kuwa mwenye dhambi. Ila yeye alikuwa anaacha impact kwa wenye dhambi. Kwa hiyo kama unaona viwango vyako vya kiroho bado ni vidogo, yani bado uko kwenye hatua ile ya utoto ya uchanga, usikae na wenye dhambi. Wana technique. Wale sio wana budget. Wanashangaa kiimani chako bado kipo. Unajua kwenye imani pia jamani, samahani, kuna asilimia. Asilimia zako ni 0.5. Afu unaenda kukaa na watu ambao wamekubua kwenye dhambi, wana asilimia 75, 80, 90 kwa shetani. Kwa nini wasikuteke?
Ndio maana kipindi kile walipokuwa wanafundisha masomo ya kurudia wokovu, kipindi hicho cha nyuma nilikuwa nafuatilia miaka ya nyuma sana. Walikuwa sasa wanaambiwa, jamani, muokoka, badilisha mpaka marafiki. Sasa wewe jifanye mimi hawezi kunikamata. Hawezi. Sasa kuna level ukishafika sasa unaweza ukachangamana na yoyote. Lakini linda sana usije ukaharibu uhusiano wako na Mungu. Sababu hata ukiokoka shetani bado ataendelea kukutafuta. Yaani bado atapiga uchumi, atapiga nini? Yaani sio anapiga kwamba kwa makusudi, anapiga kwa lengo moja la kurudi, yaani ahakikishe kwamba amekukamata unarudi kwenye katika nini? Katika laini. Sema mbona wale ambao hawana Mungu wanafanikiwa, wanajenga. Sasa wewe sikia, wewe una Mungu, kaa ngoje ahadi ya Bwana. Bwana kwa wakati wake atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua nami kitabu kile cha Warumi, Warumi 12, yes. Warumi 12 1-2. Maisha ya kujitakasa na kuishi maisha ya utakatifu. Nasema hivi, Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, wa pili, okay. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Maandiko yanasema hivi: basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, takatifu, ya kumpendeza nani? Mungu. Anaposema kumpendeza Mungu, anazungumza mapenzi ya Mungu. Hawezi kumpendeza Mungu kama uko nje ya mapenzi. Lakini cha kwanza unatakiwa utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, sio tu iliyo hai. Alafu anasema takatifu, ya kumpendeza nani? Mungu. Alafu anasema ndio ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Alafu anaendelea, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo nini? Yaliyo mema. Hapo unaona kuna kitu kimewekwa kwa mapenzi, kile kitu hakijawekwa kwa bahati mbaya. Anasema wale ulio mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe dunia ina namna yake ya kuenenda, kumbe dunia ina mfumo wake wa kuenenda, na ndio miongoni mwa adui watatu wa Kristo: dunia, mwili na shetani. Kumbe dunia ina mfumo wake wa kuenenda. Sasa wewe ukijifananisha na dunia, fahamu ya kwamba unapoteza mapenzi ya Mungu. Anaposema dunia, amaanishi dunia unavyoiona hii sio sayari. Anazungumza mfumo wa maisha uliopo kwenye dunia ambao uko kinyume na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia nini? Nia zenu. Kwa hiyo ukishaokoka unatakiwa ufanywe upya nia. Nia, mawazo. Hapo sema nia maana yake una nia nini? Mawazo yako. Sababu chochote ambacho unafanya kinaanzia kwenye mawazo. Na unaposema mawazo unahusisha moyo. Kwa hiyo kama moyo wako Bwana hayupo kule, usifikiri utawaza mema. Unaweza ukawaza mema lakini ukatenda mabaya, kwa sababu ndani hakuna Bwana anayekusaidia kuyalani yaje kwenye matendo, kuyaongoza au kwa wenyewe kuyaendesha au kuyakimbiza yaje katika hali ya nini? Ya mwilini. Lakini anasema hivi, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza nani? Na ukamilifu. Anaposema ukamilifu, anazungumza kwa habari ya utakatifu. Ukamilifu inasimama kwa niaba. Ukamilifu maana yake ni kukamilishwa. Sasa sisi wanadamu hatuwezi kukamilishwa kama hatuna uhusiano mzuri na Mungu, hatuwezi kukamilishwa. Tunahitaji tukamilishwe, tujitakase. Alafu tukishajitakasa utakatifu unakuja. Tunajitakasa kwa nini? Kwa kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu, kwa kumwamini Yesu Kristo na kwa kufanya vile anavyotaka tufanye. Ndio maana anasema Yohana 14:15 sema hivi, mkinipenda mtazishika amri. Point ni hiyo. Mwingine anakuambia, unajua ukishaokoka hakuna kushika amri. Unajua ukishaokolewa, unamwangalia. Anasema sasa wewe unaona, Yesu mwenyewe alisema sikuja kuiondoa torati, ila nikuja kuikamilisha. Kuna mambo kwenye torati aliyaua, afu mengine akayainua juu zaidi. Sasa wewe ukisikia tukakuona tusikwambie kwamba unapoenda huko sio, tusikwambie. Oh, unanihukumu. Unajua mimi nitakufa katika dhambi.
Na utajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ujue mapenzi ya Mungu, ishi maisha ya kujitakasa wakati wote, ishi maisha ya kunyenyekea mbele za Bwana, ishi maisha ya toba, ishi maisha ya kumlingana Mungu, ishi maisha ya kutafuta, kutamani kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, ishi maisha ya utakatifu, kimbia dhambi. Sasa mwingine anasema mimi nikijifanya nimeokoka kwenye kadamnasi wataniona mimi ni mtu wa ajabu. Acha wakuone wewe ni mtu wa ajabu. Kwa ajili ya Mungu, hata wanione mimi mshamba fresh tu. Ila tutakutana. Kuna level tutakutana. Bali na uhakika na huyu Mungu unayemtumikia anajua kuna level tutafanyaje? Tutakutana. Yaani hata kama sio leo, acha wao waende. Yaani kuna level, kuna engo. Tutameet together. Hata kama sio duniani tutakutana wapi? Kwa Baba. Kuna engo. Watakuwa wanalia, utakuwa unacheka. Sasa wewe cheka nao afu uje ulie. Twende tumalizie jambo lingine la tano kwa sababu ya muda niishie hapo. Jambo la tano ambazo akakuongoza kujua mapenzi ya Mungu. Anasema hivi, utii kwa kile ambacho umekwisha funuliwa. Utii kwa kile ambacho umekwisha funuliwa na Mungu. Utii. Kama unataka kuyajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, lazima uwe na roho ya utii. Utii kwa kile ambacho Mungu amekufunulia kufanya. Sawa? Nisema mwanzoni, Mungu anaweza akufunulia fanya kitu fulani. Kinachohitajika kwako ni utii. Mungu anaweza kukupa maagizo fulani, anaweza kukupa mwongozo fulani, mwanangu fanya hivi, kitakachokusaidia kuweza kustahimili na kukaa katika mapenzi ya Mungu ni utii. Tunamfahamu mfalme wa kwanza wa Israeli, sio Sauli. Kilichomtoa katika mapenzi ya Mungu alikuwa hawe mfalme. Na hata ukiangalia kipindi kile, kama ni msomaji mzuri wa Biblia, anatafutwa. Sauli alienda kujificha, alikuwa hataki, alienda kujificha kwa sababu kabila lake lilikuwa kabila ambalo ni maskini, masikini kapuku, yaani kale kabila ka mwisho kabisa. Kwa hiyo akaona mimi sistahili, alikuwa amejificha mpaka Nabii Samueli anaenda kumtoa, alikuwa amejificha kwenye magunia. Ndio vizuri Biblia yako. Alafu ndio maana kuna sehemu Sauli Nabii Samueli anakuja kumwambia hivi, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, yaani sio tu machoni pa watu, machoni pako mwenyewe uliona haustahili, lakini Mungu akakufanya kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna namna ukijiangalia mwenyewe, mimi sistahili kabisa kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani kuna namna tu mwenyewe ukianza kujicategorize unaona hustahili. Hivi mimi sistahili kabisa kuokoka. Yaani kuna namna tu ukisema hii unasema hii, mwisho unasema hii tu ni neema ya Bwana. Mimi kuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo hiyo tu ilikuwa hata kwa Sauli. Anasema mimi, Nabii Samueli anamkumbusha, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, lakini Mungu yeye hakujali, akakuinua na akakufanya kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Sasa kilichomtoa kwenye nafasi, kwenye mapenzi ya Mungu kwa Sauli ilikuwa ni utii. Alikosa utii. Kwa hiyo kama tunataka tutembee katika mapenzi ya Mungu, tumtii Mungu. Tusome kitabu, malizie tu huu mstari mmoja afu tuombe tuondoke. Yohana 14:23. Yohana 14:23. Yohana sura ya 14 na mstari wa 23. Tunasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Swala anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Unaona? Alafu anasema nasi tutakuja kwake na kufanya nini? Makao kwake. Cha kwanza ni kumpenda nani? Mungu. Cha pili ni kushika neno lake. Anaposema kushika neno lake ni pamoja na kulifanya, kulitii, kuliweka katika matendo. Alafu anasema profit ambayo utapata ni nini? Yaani faida ni Mungu atakuja, alafu Yesu atakuja, watakaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka uyajue mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, tii kile ambacho Mungu amekufunulia kufanya. Najua Mungu amewafunulia vitu vingi sana. Mungu mna mwingine anasema hata kupitia mawazo. Kuna wazo unaweza kuwa umeipata kwa dharau, kumbe ndio linakuchomoa kwenye maisha. Alafu unasema mimi nikijiangalia familia yetu tuna baiskeli, unajua oh, sasa ndio kwa hivyo hivyo.
Bwana asifiwe sana. Basi naomba tusimame tuombe afu tumalize ibada yetu. Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo, atupe neema yake. Tuombe jambo moja. Nimefundisha mambo kama matatu kama matatu manne. Lakini jambo moja ambalo ninapata msukumo mkubwa wa kuweza kuliomba usiku wa leo ni kwa habari ya utii. Kwa sababu key point ya sisi kuweza kupokea mapenzi ya Mungu au kutembea kwenye mapenzi ya Mungu ni kutii sauti ya Mungu. Kufuata vile ambavyo Mungu anatuagiza tufuate. Tusipofuata vile Mungu anatuagiza tufuate, hatuwezi kupokea mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo twende mbele za Mungu. Mungu atupe neema, atupe nguvu ya kuweza kutii mapenzi ya Mungu. Hata kama muda mwingine mwili unakataa, anasema roho inasi, lakini mwili muda mwingine unakuwa dhaifu. Hata kama watu wengine hawaoni vile ambavyo Mungu anatuonesha, sisi tuamini. Hata kama ndugu zetu hawaoni kama Mungu anavyotuonesha, sisi tuamini. Hata kama muda mwingine wazazi wetu hawaoni mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ametuonesha, sisi tunatakiwa tutii na tutembee katika ile njia. Bwana asifiwe sana. Twende mbele za Mungu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayeweza. Asante kwa kibali ambacho umetupa asubuhi ya leo sisi kuweza kuingia katika nyumba yako. Tunakiri kabisa na kusema ni kwa neema yako. Asante kwa namna ambayo umeweza kunitumia mimi mtumishi wako kuweza kupeleka neno lako. Sifa na utukufu na heshima ninakupa wewe Bwana. Asante na kushukuru kwa Roho Mtakatifu wako, ninakushukuru kwa uweza wako, na kushukuru kwa nguvu zako. Nasi tunakuja mbele zako wakati huu sasa, tunaomba toba juu ya mahali ambapo Bwana hatukuweza kukutii, hatukuweza kutembea katika mapenzi yako. Pengine hofu ya maisha ilituogopesha, pengine ndugu zetu walituogopesha, pengine marafiki walituogopesha, pengine wazazi walituogopesha, pengine mazingira yalituogopesha, tukajikuta tumeshindwa kuyatii mapenzi yako. Tunapokuja mbele zako wakati huu Bwana, tunakuomba utusaidie, tunakuomba utushike kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tushike kwa neema yako, tusaidie kuyatii mapenzi yako katika maisha yetu, tusaidie kuyafata maagizo yako, kuisikiliza sauti yako na kuifanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachozuia, kiambaza chochote kinachosimama kutuzuia tusitekeleze mapenzi yako, asubuhi ya leo tunakiseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, tunakuomba utusaidie sawa sawa na Roho wako Mtakatifu, tushike kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuja pia kwa ajili ya safari tulionayo ya kwenda kupeleka injili kwenye kijiji kile cha Msongola. Bwana, tunakuomba, maana hayo ndio mapenzi yako. Ulisema ya kwamba twende ulimwenguni tukawafanye watu wote kuwa wanafunzi wako. Mungu, nasi tumechukua jukumu hilo, maana sisi bado ni wanafunzi na tunatamani tukufanyie wanafunzi wengine Bwana. Ratiba nzima zinazoendelea, maandalizi mazima yanayoendelea kwa ajili ya kwenda kupeleka injili Msongola kwenye kila eneo Bwana, shusha neema yako, shusha nguvu zako juu ya kila maandalizi Bwana, kuanzia usafiri, kuanzia vyombo, kuanzia hali ya hewa, kuanzia hata watu wa kule. Bwana wa majeshi, wale waliowakusudia kwa ajili ya mapenzi yako matakatifu waweze kukutana na neema yako ya wokovu. Ukawaandae Bwana, ukawaandae Bwana, ukawaandae Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba msaada wako, tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako. Asante Mungu kwa ajili ya asubuhi nyingine nzuri. Tunapoondoka katika ibada, tunaomba uwepo wako uende pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Tunakupa sifa na utukufu, pokea Bwana. Amen. Mungu akubariki sana.